Sometimes football it's a matter of enjoyment. Let's enjoy this goal from Lamine Yamal. Bonge moja ya goli, aina ya magoli ya jezi namba 10. Magoli fulani hivi ya kuzungumzwa. Bonge moja ya bao kwanza, what a move, what a skills ya cross midfielders, defenders, touch pia Fermin Lopez ni class kabisa, lakini pia mpaka Lamine anapata mpira na kuingia nao kwenye boksi kuadhibu hawa vijana ni bonge moja ya goli. Goli fulani hivi la jezi nambari 10, goli la kuzungumzwa na Lamine Yamal football wise. Hauna chochote kibaya cha kuweza kumzungumzia kijana, anapiga kazi kweli kweli. Lakini pia nakumbusha kwamba FC Barcelona leo mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Sare ni kama wameipata kwa kuiomba, kwa sababu mambo yalikuwa magumu, wao ndo walikuwa wanarudi mchezoni. Carlos Forbs, kijana ambao ni sawa halisi kabisa la klabu ya Ajax Amsterdam pale nchini Uholanzi, kwa sasa yupo kwa hawa vijana wa Club Brugge. Leo alikuwa ni kama amewapania FC Barcelona, kila ambapo alikuwa anajaribu kurudi mchezoni, basi yeye alikuwa anaibuka kama hero kuweza kuhakikisha kwamba vijana hawa mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Magoli ambayo wanafungwa ndio yale yale ya kufanana fanana tu, ni magoli ambayo unakuta golikipa anajikuta yeye na mshambuliaji na anakuwa hana chance ya kufanya save. Na kwa Szczesny naweza kusema ni miongoni mwa magolikipa ambao wapo na hiyo weakness kwenye 1v1, hana chance ya kuweza kusema ana save 1v1. Tazama kwenye ile game dhidi ya Sevilla, Barcelona ashangazwa chuma 4-1. Pia mambo yalikuwa hivi hivi, magoli ya 1v1 kusave inakuwa changamoto kweli kweli. Lakini pia hata kwenye mchezo dhidi ya Paris Saint-Germain, pia kwenye mchezo dhidi ya Real Madrid pia yeye ndo alikuwa golini. Kwa mchezo wote ambao Barcelona kapoteza, basi yeye ndo anakuwa golini pale. So unaona kabisa kwamba wanahitaji injury zao za magolikipa ziweze kurudi. Marc-Andre ter Stegen pamoja na kijana huyu Garcia. Ukitazama kwenye game ya 1-1 dhidi ya Rayo Vallecano, kulikuwa na a lot of chances kwa vijana Rayo Vallecano, lakini Garcia alikuwa anapiga kazi kweli kweli kuhakikisha kwamba timu yake inaenda kusalia mchezoni. So kwa kijana huyu Szczesny mambo ni magumu kweli kweli, lakini pia niwakumbushe tu mashabiki wa Arsenal the Gunners, mliposhangazwa chuma 8-2 na Manchester United, basi aliyekuwa golini pale alikuwa ndo huyu golikipa Szczesny. Kwa hiyo Szczesny ni kama pia na bahati mbaya kuruhusu magoli mengi, mambo ni magumu kweli kweli kwake. FC Barcelona wamejikuta wanapata sare ya kuforce kweli kweli, sare ya kulazimisha kwa bora kujifunga ambayo ilipigwa cross safi na Lamine Yamal. Na naweza nikasema kwamba Fermin Lopez pia ni kijana ambaye kwa sasa anapiga moto kweli kweli leo akiondoka na assist zake mbili. Jana FC Barcelona leo mambo yamekuwa magumu, lakini still they have chance bado. Kuna game nne zingine za kujiuliza kuhakikisha kwamba basi mambo yanakwenda kwa mazuri. Ndugu wawekezaji, mchukue namba hapo kwenye akaunti yangu, mtume neno nyingi kule. Uwekezaji unaendelea kibabe kabisa na ni bure kabisa, tunachambua mikeka kibabe kibabe sana. Clan Sports to the world.